Baadhi ya wanakijiji walipozungumza na ZBC wamesema imekuwa tabia ya kila siku kwa mtu huyo kuharibu vipando vyao na hata kuwatishia maisha iwapo anamkataza kufanya hivyo. Wamesema hivi karibuni aliharibu miundombinu ya maji na kuchoma moto nguzo za umeme ambazo tayari shirika la umeme wameshaweka nguzo nyingine.
Tunapata shida sana na visima vyetu vimetiwa vimezibwa sasa kwa mageti, vinatumia nini mota.
Huyu jamaa ni mtu mzoefu sana wa kufanya uharibifu, na anapofanya anafanya kwa kujiamini, sababu ana nguvu, unaona.
Sheha wa shehia ya Mgeni Haji Idi Sudi Rajabu amesema tayari mtu huyo amesharipotiwa katika vyombo vya sheria kwa ajili ya hatua zaidi.
Na tukaripoti kwa mkuu wa kituo cha Dunga, tukaliripoti ile suala, na jibu lililojibiwa kidogo lilituvunja moyo, kuambiwa kwamba wao wanahitaji mtu kama huyo yoyote yule lazima aletwe hapa kwenye kituo.
Kaimu msaidizi fundi mkuu wa shirika la umeme Zanzibar ZECO Juma Musa amesema tukio hilo limesababisha hasara kubwa hasa kwa uwekaji wa nguzo mpya.
Kwa kweli tatizo hili linasababisha wananchi kukosa umeme kuanzia sehemu za Welezo mpaka Bambi, na athari iliyotokezea naona kama tulivyoonekana, nguzo mbili zimepotea usiku wa juzi kuamkia jana, nguzo moja kaichoma moto, na jana kuamkia leo nguzo ya pili ambayo tulibadilisha kwa siku ya jana pia ameichoma moto.
Nikiripoti kutoka katika tukio hilo, mimi ni Sharifa Waziri wa ZBC.